Anaangalia. Lakini amekuwa akiitwa hivyo mara zote. This time around hatujui ni kitu gani kimekwamisha mwalimu kumuona na kumuita kwenye timu yake. Naamini kwamba kama angekuwa yuko form, yuko sawa sawa, mwalimu angekuwa na room pia ya kumuita hata kama asingecheza. Angekula mkeka pale akaangalia akajua kumbe kucheza 19 Mei ndo mambo yenyewe hivi. Next time anakuwa yuko sawa. Akirudi haanzi from scratch, anaanza from the experience.
Hashimu Ibwe, mimi na swali kidogo. Kwa Tanzania tumekuwa na kasumba ambayo haipendezi sana kwa timu yetu ya taifa. Kisha maliza mchezo naanza makundi mbalimbali kuanza kubaguana kwa hizi timu zetu kubwa za Simba na Yanga, huyu wa kwetu kafanya hivi, huyu wa kwetu kafanya hivi. Tufanye nini ili tuondoke katika huo mtazamo ambao mimi kiukweli huwa sivutiwi nao?
Na sisi wa kwetu Bajana na Sopu walikuwepo kwenye kikosi kilichofuzu jana. Mimi sipendi kuwa categorize wachezaji hasa wa timu ya taifa kwa klabu ambazo wanatoka. Of course kama klabu lazima usikie raha kuona kama labda pengine mchezaji wako alihusika kwenye kutengeneza goli au alifunga au alikuwa na mchezaji mzuri. Unajaribu kuwaza pengine kwa performance ya Nova jana, waajiri wake wapya Shakhtar Donetsk wana raha kiasi gani kumuona hivyo. Timu imefuzu, alafu alikuwa top performer kwa timu yake kwenye mchezo. Walikuwa wanasikia raha, lakini sio kitu sawa sana. Ni swala la kwamba ni timu ya taifa imefanya, sisi tumefurahi. Ndio wakati pekee ambao hatupigani vidole kwenye macho, ndio wakati pekee tunakuwa pamoja, tunazungumza kitu kimoja, tunauzungumza mpira ambao unahusu timu moja kwa utulivu. Sasa tena kwenye timu ya taifa nako tuanze kucharuana tena, inakuwa heka heka fil balaa. Lakini kwangu mimi sidhani kama ni jambo zuri kwa categorize wachezaji wa timu ya taifa kutokana na klabu ambazo wanatoka.
Tumalize na hili, kwa namna ambavyo umemwona mwalimu Adel Amrouche tangu akabidhiwe kikosi cha timu ya taifa, mafanikio haya ambayo ameyapata ya kufuzu AFCON, unadhani tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa mwalimu Adel au haya yanaweza yakawa mafanikio yake makubwa ya mwisho na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Well, mimi binafsi namwombea heri, lakini hilo swala la yeye kuwa anafanya vizuri na mafanikio yawe makubwa ni yeye na wachezaji sasa. Wachezaji wake vile ambavyo ataamua kumbeba na yeye ambavyo ataamua kuwa ni mkali wa mbinu, kuifanya timu yake iwe tishio, ndio kitu pekee ambacho kitakuwa kimembeba. Lakini kwangu mimi naamini ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri sana, anatoka taifa ambalo makocha wake wengi wamefanikiwa kwenye ukanda wetu huu, na ukichungulia Afrika makocha wengi kutoka Tunisia, Algeria, Morocco ni makocha ambao wana titles kubwa na wamefanikiwa kwenye timu ambazo wanazifundisha kuanzia ngazi ya klabu mpaka timu ya taifa. So to me nina imani naye, nina uhakika na kile ambacho anaweza kukifanya, kuliko baki ni yeye asiwaangushe wachezaji wake na wachezaji wake wasimwangushe yeye.
Shukrani sana.
Amen.
Una bye.